بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الحمد لله. Takriban takuwa kesho tabishiza siku 10 za Ramadhani, umoja katika neema za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Katika hapo mtu nakabilo kila mtu yakusamehana madhambi, kila masiku kila tana hurra na mulo muda siku hizo zopeke chipigani hisabu takriban rakaa 230 salilo chwaridhishe zote kabila 17 170 na 230 rakaa 400 isalila muda siku hizo chimaliza fardhi na hizo za sunna, lata sunna zingine katika rakaa 400 mara 800 msujudi na Mujitu jalla jalalu. Tena na kila sujuda yao na sujuda na kurubisha kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, kila sujuda yao na sujuda na idhambio yanatawanyika hapo. Isa tena ya ahbabu fillah, iko siku itakondokoa duniani jitu cha hakika, ewe Waislamu wakafiri, amina mujitu huko amina tako, waliyadhu billah, iko siku takondoka. Kullu man alaiha fan, mpaka akhiri takabilowa oyo malakul mauti, takabilowa mtete kila mtu nani sero takura kalla kumera tapata taku sero takabilowa ndiwe sero nawe ukomere siku yawe kufa. Wasani kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Chimara milele takunada waje wako chato mimi presidente, mimi nchi fulani, mimi liman almulku alyawm, mulku leo banani lillahi alwahid alqahhar. Dake mujitu peke peke mujitu subhanahu wa ta'ala mulku wake. Isa tena hiyo katika kuruda huko siku ya kiyama nakabilowa kula moyo ishikamene na amalize na madhambi chiwai mtu madhambi ni mingi takanza kuowela katika harizo iwa ile sila kharibu inakukatiza mahala fakatoa ndapo isa takabilowa tafakata watu ikaleta muda wakati na wakati we inakuliloa tafakatiloa Nabiyullahi Adam takendeloa takuhada maambie basi mujitu bas chiwe kwenye kelo janani na ende kwenye muloni na ende na kwa takuhada nafsi nafsi mibari maasi mujitu kudami bila sije mujitu huyo janani jiwe tomela na kutia milele mujitu ghadhabishile leo tasumuna kughadhabika kama leo. Isa tena takondokoa watu tafakata kana Nabiyullahi Nuh takuhada mimba nafsi nafsi mimba ruhu ya tunafikirwa mbele takondokoa takendonga Nabiyullahi Ibrahim, Nabiyullahi Musa, Nabiyullahi Isa, wote kila mtu kwa nafsi nafsi. Takendeloa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam takuhada ummati ummati, leo ummati yami ana laha, leo ni siku yami الشفاعة العظمى lake siku ya shifaa takenda dini arshi ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala sujuda Mtume sallallahu alaihi wasallam takambiloa ya Muhammad ondora chitacho isal tu'ta washfa' tushaffa, romba yawe nasulo juhupe leo washfa' romba shifaa leo tushaffa takuwa leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na mujitu basi nasabatanoa kana mtu kero janani wanaende ni muloni wanaende chimaliza ndio hapo tena hisabu zinachuko hapo katika kurba hizo na shida zote na kabiloa wako watu gurupo saba wakope watu fulani waleteni dini ya arshi ya mujitu hosie wekeni wasiwako katika kurba hizi wako gurupo ya pili watakubiloa ndoni, gurupo ya tatu ndoni, gurupo saba. Isawe jariba katika grupu hizi saba, lazima jariba katika moyo kwako hatawe na fursa hapa duniani. Chiza iva hapa wewe ise Na mahalayo yiko baidi hata markabu tatu shuka mazuame kwa hapa tu yiko baidi hiyo iwatawichite siku ya kiyama itashikizoa ongoni takuite kila mmoja atakuwa hiyo tasa adhabu taikaanza. Isa tena hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu gurupo saba mujitu takuatia tini arshi, tini arshi ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Isarangala ruhuyo umo katika hawa sababe haraka hiyo na kulinda watu hakuna nafakatiloa. Isa tena katika gurupu hii saba chiwawe tu mudirka katika ruhuyo mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile gurupu sab'atun, hadithi pokela Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu warda, hadi sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli, mujitu adile kuatira tini ya hosie yawma la dhilla illa dhilla, hadire siku takuba hosi ila hosi ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo katika arshi. Chimaliza hadi wakanda imamun adil, mtu wakanda ni mtu pelakhtirsha ondoshewe tarshezo kwa uadili, kama jina Sidina Umar ni presidente mzima na kabiloa nguwe ni karaka zinazo 16. Siku hiyo nakabiliwa yaye nguo ragire kuya kupiga khutba nguo ni moto hiyo dianishile walikuwa takwenda kuma iragire kuma chikuwa chimoto chizimachi chishomela shomela hapa chatushile kitu chile hapa chatushile mimbani kake shifunga ijiwe shifungo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ewe mimba maskini funanga kele gurgur kandara mambile funanga gurguri wala ta gurguri biga gurgur au mamal illa islamu matarhamati shukuja shilingi honde wa gurri adil nakabiliwa mpaka khadirile kulala tini ya muti watu wamilile kwao ili kumbela Sidina Umar kwa presidente amila uko tini ya muti uko sojena nagalele sasa nagalile mimi hukumu ile adli khadire kila wantu jisish khatara kata presidente awa tuzi hapa hapa tu muhimu hapa bas hapa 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 kwa hivi so presidente, so prime minister, so minister fulani, so hapa tu huwa mtu anapata kishida kila sarati kwa msikitini tano watazika pete hizi ni kurba na shida tu zimao katika stisho na zinao. Kisa tena hadi imamun adil ondoshele shilingi ama haki ya watu makutira nyumbani kwake hukumile adli mutu umilile so huyu mwingine tamililo na miwa msukumile pesa jisi tamhukumelaye tamhukumela we masakini tulokti loko paliko moi enze mahakamani enze mahakamani le bishile mana watu bagari mle baada ya kumubla kesho bilila mahakama nkuu iko masku chimenila khadi nyumbani si ifunguyo jawabu hizi kalakala ambia hiki pichitu kingine toto marabo kandi kasize kasize adile mina murile mama mana huyu mbele tulondani beba likopi mana ube hata kudirika kupigoa ingine piwe tuna maskuri kabisa kawa maana ushishire huyu sina kudirika kukupiga mtindani mbele wenda tuna jawabu ifungire. Subhanallah ezecheze ndio, lakini alaysa Allahu biahkamil hakimin. Mujitu subhanahu wa ta'ala iko tila yako iko tafakatira na miwa fulani takubisani wanawa ma aghna anni maliya, mali anaimsaidia chitu, halaka anni sultani, ukurua duniani ndiko hiyo sababu yake kwa moloni. Khudhuhu faghulluhu, mujitu watu izoleni mara pelekeni, thumma aljahima salluhu, imineni katika jahim. Sasa tena imamu adil mtu takuondoko Mtume sallallahu alaihi wasallam adili siku ya kiyama kila mtu shishiro takubigwa spingu jisi, takubigwa spingu kila mtu mbele akhtirsha mtu mitu takubigwa spingu jisi shingoni kake itamfungua hadile ni adili na haki yake kwa mwisho chiza kwa mbinguni jisi chitaji jisi nini iko ni mushtersha inakuragaloa awajiwatu ayo hukumero fanyize uadili mtu akanda jiwayo ondoshere jile mujitu hukumele adli Ndo ingira tini arshi ya mujitu. Isa ni grupu ya kahano wakopi watu watahukumu adli wanavilo wanaingia tini arshi ya mujitu, wengine watakuharikika, wengine watakingira. Grupu ya pili katika hizo saba dire washabun nasha fi ibadati llah, na mujana utokelele baina khora katika ibada ya mujitu tu. Mujitu nafanya vijana hivi wanasalisho wanafanya wanakondokelo jisawa watakondokelo kwa aina ibada mujitu tu, nasoma nasomesha nafanya, siku ya kiyama hadi atakufilo ndo ingilani tini arshi ya mujitu. Isababu ya jala tukakasa ujana mara tu mtu mzima ujana kupisire tena cholo kudadalata manzine kufutushira yakando keto zere umo wara kwetu Karachi na chimera kula mo fikra la mimbari ya pili nako ujana kwa kupisire hapo tena tena ndio uje marabu shairi ndeni mudaya hapa inataso hapa inataso hapa mzima wewe mtu mzima wewe hadi ala ya laita shababu yaudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib. Ujana kaurudeskumoi kaupa habari uzee usawa na kufanya na kunatiro mishpanda madaraja kama maiti leo taratibu tabzimana kwa wala hadiri isa tena washabun nashaa fi ibadati llahi ta'ala, ondoshele baina maabudi ya mujitu mali hakuichi hapa pichila chuoni malize kusomesha malize kusoma ingire kwaye nasalisha nafanya na kamura wantu ondosheni sio tawe mtu mzima hadithi kuvilo kopi vile ni watu au ondoshelo na maabudi ya mujitu wengine wamo katika mijabu mbovu nini ondosheni katika ibada ya mujitu vile ingireni tini arshi ya mujitu haki hizo na kurba zione. Shimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohada grupu ya tatu, wa rajulun dhakara Allah khaliyan, vita khatira kila mmoja katika kitu takhatira na wewe mzee wala mjana, fafadat ainahu, hadire kalete kumbushie neema za mujitu, kumbushie mato haya miguu mikono, neema za mujitu pero shimara kumbushie midambie, shimaliza kumbushie janna na rahma zake, kumbushie mullo ondoshele zile isimatozi nakhtamana na rahma za mujitu na kulomba mujitu kumsameha hadi matozi yamtawanyishio matozi kasenda kutawanyishio ajili ya mujitu na kabilo matozi ayo mahala ayo darilo mulo akhira udari. Masahaba chondoka achiliza roho zao shao pata matozi au kupata kila mahali mulo usidari isabe takhadira kwa na kusimama wepeke masiku kukumbuka midhambi ombi midhambi ya mujitu na kusameha iko kwame na peko katika mulo oyo itasimamua itakuwai ni hali wala tukhzini yawma yub'athuna wajisir khize siku ya watu watafufuliwa yawma la yanfa'u malun wala banun. Kumbuka hizo zote na neema za mujitu na rahma zake na kabrini pepeke kumbuka kwa wepeke ile nitakulemezo itaka hiyo matozi ayo chukula wadile wa rajulun na moi katika watu au grupu ya tatu dhakara Allah kumbushia mujitu na neema zake pero fafadat ainahu matozi yamtawanyishwa kumbuka mujitu sai na kishgendo jisai na kishko jisai na kije nasikia kapeleka midhambi yena kishfanyiza khairi na kishfanyiza sikina kapeleka midhambi fafadat ainahu matozi yamtazio chimaliza hadire na watu au akopi watu matozi walizio kasahau kupenda mujitu mkumbuka mujitu lelo wanakilo tini arshi ya mujitu tini ya hosi ya mujitu chimaliza wengine ukhatira nakula isa na wako baba msikitini hadire grupo ya tatu wa rajulun kana qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, na watu kalbi zao sifungamene na msikiti tu lazima nafanya kazi shadararu dini na hata chila matai chiruda amini kalbi ifungamene na msikiti chishire misikiti kazi za misikiti daiwa misikiti yena misikiti yeni marti ya mujitu tu hadire ibanya yena ibanya hata baba za ibanya misikitini hadire naye takfiro wakopi watu kalbi zao walipozishikamana na misikiti Walikumarikiza mujitu waleteni na watieni ntini arshi hii ni hosi watu na kuathiriko leo wasi athirike wanaomba katika raha mujitu jalla jalalu adire kana wachiathirika duniani akhera ni raha chistarehe duniani akhera ni dini adire zileni baraha mbili pamoja hapa istarehe kwa kustarehe kai hapa dibishema kwa kudibika kai isa tena ishikamene nawe kawa shukudibika hapa moja katika starehe nyingi kadhalika hadire katika grupu ya watu saba au wane ni mtu khalifu gameno na msikitini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajidi fashhadu lahu bil iman, chiwa mbele muntu fanyize ada bai kwa msikitini na keta na kuruda kwa msikitini tu, huyo mshahudireni kwa ni mtu mu'min, ni imani nayo. Shimaliza hadire na ish takhadira ya tano, kila moja katika kitu takhadira hadire wa rajulan, watu wawili tahabba fillah, wapendene kwa ajili ya mujitu. Onzeshere fulani wallahi ni kwa ajili ya mujitu kupenda dirkamana koda bashara kwa ajili ya mujitu. Isa kama watu watako takuyo tasadanie tu takumerba tapesa tuzeka hali takuza zitu nini kila kitu mara no petendani mahakare ha hadeko je muradki selo pete ras kamana no sijio kupata muradi le takupita kaiyo takupita kwa bas tena hakuiji isa tena nakamiluwa warajulani wantu wawili tahabba fillah mbele wapendene kwa ajili ya mujitu hadiri ijtamaa alayhi wadirkamene kwa ajili ya mujitu dini ya mujitu hali hiyo nasulakiwa hana haja kako kwa hiyo kugasa kudirka kufanya chidirkamana kwa ajili ya mujitu wachilatana kwa ajili ya mujitu bas hadire aina almutahabuna bijalali Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire watakubiloa wakopi watu washipendano kwa ajili ya mujitu. Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo utakuwa tini ya hosia sikuta hosia ila hosia. Watu wawili washipendano ondoka kupendana na nguo Islamu kwa ajili ya mujitu, sio kwa na haja chitu na msula chimaliza hata ujiwishi kwa ajili ya mujitu adire na watu hao watakingira. Wasita naye huyo ni ndipwi wa rajulu na muntu da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin, manashki sura menye kabila sura menye iji sura manamki sura mvilile mimi nakutamana na kusula vilile moja mi na husula mi nakutamana mi nakunini kila chintu sula chila cha koloni ondoshere hadire. Faqala inni akhafu Allah, nasula nifanya na hizi zote kila kitu, lakini namtia mujitu jalla jalalu, namtia mujitu lelo kwawe manamki babi na kubintu na mtamano marra na khabira sujui kila kitu kwawe kuondoka kulata hizo zote kwa ajili ya mujitu, mimi namtia mujitu. Ni kama hawaji watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kisa yao hadire walipoondoshere katika Banu Israila watu watatu wona kinendo itushi chitu mape waingile katika itundu kau ifinikishike jabali simu tatu hakuna zo habari kwa wako hakuna kuadirka madiri isa hapa takijidirko ni mujitu tu tawassuleni ka amali zitu kila moi kama ifanyize amali sura leo na hata mujitu chisaide na shitomore kurbaisishpile sichizishila hai moja hata moja mimano mame na wawe wazelewa mbanazo iziwa chiwaleto chipele chiwalesha wazelewa mitasa wana isa sukio ni ile ntukile iziwaya ni ile wazelewa walele kalete hapo mlangoni mpaka fikiri kusula kuondosha na wana wanakula tuwapa mpaka tashiza wazelewa mbele walele moja tu apifanyizika saradio moja chirehme leo tuko katika kurbana alipo hadi jiwe chondoka shindano haina kula vitu wapili naye ambile nawe tawasula moja mimanaishkini Tamano kama ruhu suju nimpete kadire haramu kistereha naye kila chitu ondoshere na bilemi mtie mujitu mtie kama na kusula ka halali hadire ndo shekho tilewe moja na sere leo kama mifanyize kasabe nawe na iwa chidirke leo hadire chondo kashadalana ko haina kulawika lakini sere watatu naye chahada moja mi waliko muntu mfanyirize kazi mudami nenzero na kumpa mshahara we maana tara pesa kumoi lasire vushire nenzere tete nuzire hora nuziro mbuzi nuziro chimaliza zile ningi nuzire ng'ombe chimaliza nuzire chimaliza mpaka moro mzima uyero kwa pesa hiyo chimaliza de baada wakati nelewe lilini nambile ya akhi wenza kumbuka siku fulani wefanyirizo kazi mambile yeye nakumbuka pesa za walikuwa kumoyo tukumpa mambile pesa zote fanyize ije mibuzi ayote ndako yaye nakutereza pesa hizo kumoyo alikuwa kukuite leo mibuzi akutereza tu yote haya pale yote kiarara yote yararete yala tuyo mujitu ondoshe de pesa zemine tete nimekenene zinakuzawe na za mchana mbuzi yote ndako na tuyo mujitu yote kiarara mamilioni maana muntu kulateta dolari 100 ondoshere ile tete laki dolari isa mambie moja chiwami fanyizi kasapoti yawe haki ya watu susula leo moja chira heri chimo katika kurba yule jabali chomo yalla wachila yala chomo katika shida. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ufungulandira ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Muntu mtawakala mujitu ndiye hasbu. Isabu yuna hata wa sita ni muntu mubli mchana nguvu kila kitu sujuu manake msura mwenye pesa mwenye sura mwenye kila kitu kuvilile to jistarehe mwambie inni akhafu Allah mina sula nafsi usura raha manake sura jisi lakini inni akhafu Allah mina mtia mujitu naspendi fanya kwa haramu namtia mujitu adi wakopi watu wala sio raha hizo leo nao wanaye wanaingia chini ya arshi chini ya hosi ya mujitu hadire wasaba nasi wote takadira kaza kesho takadira kuruko saba kadire hadire wasaba rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha ni muntu ondoshele tomele sadaka ushize tasula watu kumona sulayena mujitu tu kadire hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu mpaka mkono kusoto hausi uwa kubli tomele lata kuwaye kuzubovi divini kuwaye na kabililoa nakhfanyoa nakhsifoa nakhfakharoa mkonowe wabuyu wane hata ushizeka chito baisi tomele taratibu mkono huu ambao nisiuone wasiwasi hadiri hiyo ndio ikhlas. Fanya ka ikhlas mera radhi za mujitu watu wote tukusifa mujitu tukughadhabikia zijitu mujitu yepeke chondoka chiwaye rejeshile watu wote wanakutambe hiyo ndio ni wane hadire takuondoko takhtomoro kwa ajili ya mujitu takhtomoro kasirri mpaka mkonowe hata usiwe hayumkini mkono usiwe maana hata kukharibuyo simiwishe mtu mpele we mtu simiwishize mtu hata hadire takuviloa naye kingizoa tini ya hosi ya mujitu jalla jalalu takhadira ya ahbabu fillah yakandwa chiwawe tukhadira kwa imamu adil ni mchana. Kadhalika tukhadira takhadira kula kasa mujitu jalla jalalu wawenenze sujuda kumbuka mulo takatizanoa kumbuka kabri minzaze masuali maturbaze matozo mtawanyika kwa ajili ya mujitu na rahma ze hadire ama kuwawe na shikamana msikiti kolko kwawe ni wakati ni barzani ni bashari mahalambi ndo hapa khalqio nafungamane siku ya kiyama nakaviloa nawe takuviloa kiingia katika arshi ya mujitu ama pendana na ndugu zetu Islamu chimwenza ni so kabila moi so watu wa moi ni bas ni mtu Islamu kama wewe la ilaha illa Allah na daraja mujitu jalla jalaluhu nakaviloa la hadmul ka'bati ahwan 'inda Allah ikaaba izima kubuto kundoa ni sahali ka mujitu kuliko itete ya mazi ya mtu Islamu kufanyika.
Mtu kwa la ilaha illa Allah na sharafu kwa mujitu zaitaka sasa tena usuluwa kwasi shina kudadhalata na kubendana kwa ajili ya mujitu kadire na chiwawe ondoshere mtu kuvilile zina ambo jawabu mbovu inni akhafu Allah. Jawabu mape mbovu mtu rasula kidhulmu jawabu mape mambi inni akhafu Allah ni rasula lakini amtia mujitu chimaliza yingine ni kwa wewe kudadhalata na kutomora kwa ajili ya mujitu bila mtu khiwa sio sharti kwa wewe kwa milionea nakhtomora tu hata moi kwa ajili ya mujitu kuondoka mujitu wawe nawe siku iko kurba na shida na kuvilora ntini arshi. Tunome Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nashtira katika gurupu hizi inshallah taala. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala siku ya dhiki na shida na kurba mujitu na jirahima na changala kaito rahma mujitu tughafir dhambi zetu mujitu tuleta huri na mulo mujitu Ramadhani isayona shba tawfiq ya sifa kufunga na shba afia ya siginenza ibada ya sala ya somo ya sadaqa na zingine. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nasi nachileta huri na mulo qaribu takuwa inakhtumulu lailatul qadri moja sikibakishe nasi barahmazo ya Allah tadhali yetu ni hapo moi moja ya Allah chirangale kaito rahma nasi chirahim inshallah spe wazee wetu wafiro mujitu na warehemu hawaja kuhai mujitu na baafia nasi shiko bakti wetu mujitu nashba husnul khatima. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.